Sana. Sasa nikasema hapana, nikamrudie.
Umekushtua kuhusu nini Mwakilembe? Kuhusu nyambizi ya Urusi au kuhusu nini?
Nyambizi ya Urusi ile kule, sijashtuka kama ulivyoniambia. Oh, sijui Kenya imeuzwa. Sasa Kenya imeuzwa, nani ananunua? Nani ana uwezo wa
Umeniambia mwenyewe bwana, achana na mambo ya Kenya, au sijakusikia vizuri?
Sasa imeniuma sana, nilikwambia achana nayo kwa sababu imeniuma. Kenya mimi ni taifa langu, unaona? Kwa hiyo imeniuma. Sasa nikasema imeuzwaje Kenya yangu kwa vipi? Yaani hivi ikoje? Ndio maana inabidi nikurudie.
Sasa ulivyoniambia niachane na mambo ya Kenya, nikasema labda ngoja niachane nayo. Kumbe unazungumzia Kenya kuuzwa.
Kenya kuuzwa, wewe ndio umesema. Sasa Kenya imeuzwa, imeuzwa na nani?
Yaani mimi ndo nimesema Kenya imeuzwa. Mwalimu. Sasa kama Kenya imeuzwa itakuwaje sasa? Kenya imeuzwa ndio. Kwani unafikiri tunaongea kwa kuficha mwalimu? Kenya si imeuzwa Kenya, wameuziwa wazungu.
Sasa
Wameuziwa Kenya wa Marekani. Wameuziwa Kenya Waingereza. Kenya wameuziwa Waisraeli. Kenya wameuziwa watu wengine Wajerumani. Kenya imeuzwa Mwakilembe. Hujamsikia juzi Ruto anakuambia kwamba anaikemea Urusi. Sasa wewe hiyo ni akili au ni matope? Inafika hatua kwamba wewe rais, you are a black president. You are the black president, mambo ya Urusi yanakuhusu nini? You are just a president of Kenya. How can you be concerned with those issues which are taking place huko Urusi huko na Ukraine? Anasema kwamba eti hawezi kuvumilia, kwani yeye amefunga ndoa na Urusi. Hawezi kuvumilia kuona kwamba Urusi anaivamia Ukraine. Issue ambayo ameifanya Urusi kuvamia Ukraine sio jambo zuri. Nauliza, kwani yeye Kenya kama Kenya amefunga ndoa na Urusi anaweza anaumia kitu gani? Sasa huyu ndugu yako huyu William Ruto kwa nyumba yake inaungua, anaenda kupambana mambo ambayo hayamuhusu. Inahusika vipi hapo? Kwa hiyo Kenya imeuzwa. Kama rais wa Kenya anaweza akamfokea Vladimir Putin kwamba amevamia Ukraine, ina maana ameshindwa kumfokea ndugu yake pale Netanyahu kwamba kwa nini asimwambie Netanyahu amevamia Palestina? Mbona Netanyahu kavamia nchi ya watu? Kwa nini Uhuru Kenyatta kwa nini William Ruto asiweze kumwambia Netanyahu kwamba mbona unaua watu, mbona unaua watoto Gaza, mbona hivi na hivi na hivi? Yaani yeye kwa Vladimir Putin haifai, ila kwa Netanyahu inafaa. Sasa kama Kenya haijauzwa, anazungumza yeye William Ruto kwa niaba ya nani? Anazungumza na mzungumzia nani? Unaacha mambo yako ya ndani yanaenda vibaya. Wabunge wanakaa bungeni kujiongezea mishahara, kupandisha kodi ovyo ovyo, angalia wananchi. Mwakilembe.
Niko nakusikiliza.
Sasa kama unanisikiza mbona huitikii? Na wewe sasa umekuwa ni William Ruto.
Sasa naitikiaje? Mimi unajua unanisikitisha unavyoongea hivyo, kwa sababu sasa
Na kusikitisha wapi? Nasema hivi kwamba nasema kwamba Kenya alivyokuwa anaingia madarakani William Ruto alitoa mkeka mrefu sana, mambo karibia 25, mambo atakayoshughulikia. Nikiwa mkinichagua kwa rais wenu nitapunguza kodi, nitajali wakulima, wakina mama, wamachinga, nitadili na matajiri, hivi haki sawa, uhuru wa kuzungumza vyombo vya habari. Sasa Kenya juzi nimeona mtu mmoja, jeshi la polisi la Kenya limekamata mwandishi wa habari, limempakiza kwenye gari, alafu likawa linatembea afu likamtupa chini. Sasa mambo ambayo alikuwa ameahidi William Ruto kipindi anaingia madarakani hajatekeleza, hajafanya jambo hata moja, zaidi ya kelele, zaidi ya safari za nje, zaidi ya kebei, zaidi ya nini. Alivyokuwa mmoja ya kosa kubwa ambalo lilifanya ndugu yako Ruto, umesema wewe ni Mkenya au nimekusikia vibaya? Umesema wewe ni Mkenya au nimekusikia vibaya?
Kabisa. Mimi ni Mkenya kwa maana ni Mwafrika, maana na nyinyi hamchelewage saa kama Mkenya, hebu tuonyeshe vibali vyako.
Maana sasa umesema ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya kwa maana ya kuwa mimi ni Mwafrika. Naweza nikasema mimi ni Mwangola, mimi ni Mzambia, mimi ni Malawi, hivyo.
Wewe ni Mwafrika sio Mkenya.
Mimi ni Mwafrika. Sasa Kenya na yenyewe ni ya kwangu pia kama Mwafrika.
Kenya pia ni ya kwako. Kwa hiyo namuunga mkono anachokifanya Ruto pale Kenya.
Mimi sijaunga mkono, ila inaniuma kuona kwa nini sasa kama wana mimi nimepata taarifa kwako, wewe unasema Kenya imeuzwa. Kwa nini Kenya yangu mimi iuzwe? Ndio hicho kilichonishtua mimi, ndio maana nimekuja kwako. Sasa wewe umeongea mambo mengi kamlaani Putin, lakini nikuongezee na mengine pia Akaahidi atapeleka jeshi huko wapi kule kupigana na wale jamaa. Ilikuwa ni kisiwa gani kile?
Haiti.
Kumbushe basi. Haiti, yes. Lakini tena tukasikia Marekani imeichagua Kenya kwenda kupambana na wazee wa Yemen. Sasa
Na pia vile vile Kenya ameunganishwa kama ni sehemu ya NATO. Yani Kenya yeye ni mwanachama na ni mshirika muhimu wa NATO. Yote hizo umezisikia Mwakilembe, kumbe umeyasikia yote hayo. Umeone? Yani yeye yuko busy na anaenda kupambana na majangili kule Haiti.
Yes.
Anaenda si kupambana, anataka ajitolee kulinda ukanda huu wa bahari ya Hindi dhidi ya Wahuthi.
Mm.
Umeelewa? Hapo hapo amepewa nafasi ambayo ni mshirika. Hapo hapo kuna kashfa kubwa ya kwamba wanajeshi wa Uingereza wamebaka wanawake wa Kenya, wamezaa nao watoto wakawatelekeza. Yote haya hayaoni. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, naomba nisizungumze sana, nisikize vizuri sana. Maandamano ambayo yanaendelea nchini Kenya.
Yeah.
Maandamano ambayo yanaendelea nchini Kenya sio maandamano ya wanasiasa.
Mm. Yeah.
Unajua wanasiasa huku ndo wanaandamanaga.
Yeah.
Lakini maandamano safari ya Kenya sio ya wanasiasa. Wananchi wa Kenya ndio wameandamana. Na maandamano haya hayajaanza leo. Maandamano yalianza, mtu wa kwanza tangu ameingia William Ruto madarakani, mtu wa kwanza aliyekuwa anapambana naye alikuwa ni mzee Raila Odinga.
Mm.
Ndo kwa muda, kwa kipindi ilikuwa ni kila wiki, yani kuanzia mwezi wa 12 11 mwaka jana, ilikuwa ni kila wiki wanafanya maandamano kila wiki kupinga hali ngumu ya maisha ndani ya Kenya, kupinga kwamba huyu William na kosa kubwa mwalimu, neno la Mungu ndio kuambia kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Kosa kubwa ambalo amelifanya William Ruto, kwanza kabisa alivyoingia madarakani alianza kupambana na wanasiasa.
Mm.
Mbona kosa hilo ni kosa kubwa sana. Yaani alianza mambo yake yote akaanza kupambana na wanasiasa, vamia mashamba ya Uhuru Kenyatta, vamia mashamba, vamia viwanda vya atuma wafuasi wake wakavamia viwanda vya kina Odinga, sawa, vamia
Mm.
makampuni mbalimbali, kamata matajiri, fanya hivi na hivi, vurugu za kila aina pale, eti anaongeza kodi kwa matajiri. Yaani yeye ameacha kufanya kazi yake akaanza kuvamia mtu mmoja mmoja, mpaka ikafika hatua wafuasi wake wakaenda kuvamia mashamba ya Uhuru Kenyatta, uua wanyama, piga mlinzi, fanya hivi na hivi, mambo akawa mengi. Akaanza kudili na wale ambao walimfanya yeye kuwa rais, walimfanya yeye kuwa hivyo alivyo leo, akasahau majukumu yake ya msingi. Mwisho wa siku wananchi wa Kenya wanataka maisha bora, wanataka chakula kiwepo, wanataka unga uwepo, wanataka mikate iwepo, wanataka machinga waishi vizuri, wanataka watu wa chini ndio wasikilizwe. Alichokifanya yeye Ruto, cha kwanza kabisa, badala ya kushughulikia na nchi wake, yeye amekimbia nchi. Utasikia yuko Ujerumani, utasikia si yuko Ufaransa, utasikia si yupo Uingereza, utasikia si yuko Marekani. Amekwenda Marekani 3 times, amekwenda Marekani mara tatu. Huko anakokwenda anapewa mikopo yenye masharti mbalimbali. Ndio nikasema kwamba Kenya imeuzwa.
Mm.
Kenya imeuzwa mwalimu.
Da.
Sio, umeelewa? Watu wa Kenya nchi tajiri sana. Utajiri wa Kenya ile ni plutocratic government.
Mm.
Plutocratic government ni aina ya serikali ambayo serikali inakuwa ina hela zaidi kuliko wananchi wake. Ndio utajiri wa Kenya, kama ilivyo Ethiopia, kama ilivyo Marekani.
Mm.
Bora hata Marekani kidogo, kama ilivyo Ethiopia. Yaani unakuta Kenya, serikali ya Kenya yenyewe ndio inaifanya, ukisoma pale juu GDP si ngapi ngapi, lakini kumbe wananchi wake ni hohe hai. Kumbe huku chini ni mambo ni magumu, mambo ni mazito, hakuna chakula. Na Mwakilembe masikini wa Kenya ni masikini kweli.
Mm.
Masikini wa Kenya ni masikini haswa, ambaye amenyoka vibaya mno. Kwa Mwakilembe haya makodi haya yale makodi ambayo kama ameyaweka, amepandisha, ambayo amesababisha maandamano, ni makodi ambayo hayamnufaishi mtu wa chini, ni makodi ambayo hayanufaisha.
Mm.
Kwani wewe Mwakilembe ukisikia serikali imepandisha kodi, wewe kodi faida ni ya nani?
Mm. Ni ya serikali.
Wafanya biashara, wenye viwanda, sababu serikali haina viwanda.
Mm.
Serikali haina viwanda, serikali haina mashamba, serikali haina makampuni, serikali yenyewe inafanya biashara na wafanya biashara.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia kodi imepandishwa pale bungeni, si na nini, ujue mnufaika ni mfanyabiashara, anayeumia ni mtu wa kawaida. Kwa maana yake rais anaposhindwa kushughulikia matatizo ya wananchi wa kawaida wanyonge, kama alivyokuwa anafanya Magufuli, wananchi wanakwenda kuichukia serikali yao, na mwisho wa siku wa Kenya sio kama Watanzania, wao wameandamana.
Mm. Mm.
Umeona? Wao. Kwa hiyo ndugu yako huyu nani na ndugu yako nani huyu?
Nani?
Nani ndugu yako huyu?
Na ndugu wengi nani? Ya Tundu Lissu.
Hapana, achana Tundu Lissu. Nani huyu? Kwa hiyo ndugu yako huyu Ruto unayemzungumzia kwamba hakuna kitu anaweza kufanya Kenya.
Mm. Mm.
Wakenya hawataki.
Sio kwamba yani hawataki mabadiliko, yani hawataki kwa sababu wanajua kabisa serikali ya Ruto ni serikali ambayo imeingia kinyemela nyemela. Imeingia kiujanja ujanja. Na ndio maana mwisho wa siku wanahangaika sababu wameingia kijanja janja, na pia vile vile kwamba wamewaacha wananchi wakimbilia kwa matajiri. Wameacha matajiri kila siku wako nje ya nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba William Ruto asitegemee amani Kenya, asitegemee kwamba maandamano Kenya yatakoma. Kenya wataendelea kuandamana. Wakenya hawaitaki serikali ya William Ruto. Hawaitaki serikali ya William Ruto, hawalitaki bunge la William Ruto. Wakenya wanataka pale juu kuwe na uongozi mwingine mpya, uongozi ambao utaanza moja, uongozi ambao utarudi chini kwa watu wa maskini. Nchi maandamano mpaka unga. Nilisikia mtu mmoja anasema, na alikuwa ni Msukuma, anasema yeye kule kwake si wapi, bunge jimboni kwake huko, ilifika kipindi eti kilo ya sukari ni shilingi ngapi? Ni shilingi 11,000. Kilo ya sukari 11,000. Unaweza ukaimagine. Ukienda Sirari mpakani kule 2,000. Ukienda si Tarakea 2,000, ukienda si Tunduma 2,000, ukienda si Malawi 2,000. Lakini ilifika sehemu kwamba baadhi ya mikoa katika baadhi ya vijiji sukari tu ni shilingi 11,000. Umeelewa? Kwa hiyo maana Mwakilembe ni kwamba unakuta Kenya wanaandamana, unga umepanda bei, unga ushikiki. Nakumbuka asilimia kubwa chakula cha wengi ni ugali, unga ushikiki Kenya, mkate ushikiki Kenya, mafuta ndio usipime, hakuna kitu ambacho inashikia Kenya. Kenya Mwakilembe, wananchi wa Kenya wana hali mbaya sana. Ruto haitakiwa akae chini afikirie, aache ujinga ujinga, akae chini na akae na watu wenye akili timamu, na aache kushindana na wanasiasa, aache kushindana na wanasiasa. Hakuna anayemkomoa na wakomoa wa Kenya. Na pia vile vile aache ile nchi kuikabidhi kwa wananchi. Unajua ile nchi na iko chini ya watu wachache. Wanamiliki wa makampuni ya nje ile nchi. Wanaomiliki ile nchi. Umeona? Afu Kenya ni nchi ambayo inaongoza kwa rushwa. Rushwa Kenya ni balaa tupu duniani. Wanakwambia kitu kidogo. Ni rushwa ya kufa. Yaani Kenya rushwa ipo ndio kila mahali, lakini Kenya wanaongoza katika rekodi. Wanaongoza kwa rushwa Kenya. Umeona? Wanasiasa wanajilipa pesa nyingi sana nchini Kenya Mwakilembe. Umeona? Sasa maana yake ni kama serikali ambayo ina mipango mikakati, wewe umeingia madarakani, baadaye upange draft ndefu, upange mipango mikakati namna gani ya kuwapunguzia maskini mizigo. Umeingia madarakani umeanza vita. Umeanza vita, watu wakaingia mtaani, maandamano. Uanza huko watu wanaandamana, wewe uko Ujerumani. Watu wanaandamana, wewe uko Marekani. Watu unapuuza. Matokeo ni kama haya. Kenya hata bunge lipunguze si kodi, si hata bunge si faidini. Kenya bado kuna